Rais wetu mpendwa pamoja na serikali yake ikiwa chini yake, Bishop wetu na kanisa langu takatifu la Roman Catholic, waombolezaji wote, wazazi wangu na jamii yote ya Malava, na wasalamia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ni Betty Malulu. Nitaongea juu ya mapenzi yetu kwanza. Mheshimiwa Moses Malulu alinipenda wakati aliniona mara ya kwanza. Tulipendana na hiyo upendo ikatuelekeza mpaka kwa ndoa. Katika hiyo upendo Mungu naye akatubariki na vijana mnaona. Ni wanaume watano nimekuwa nao kwa nyumba na wamenimalizia maneno. Malulu alitupenda sana mimi pamoja na watoto wake, tulikuwa kitu kimoja. Hatungelala bila kusoma Biblia, bila kusoma rosari na bila kusema general prayers. Asubuhi tulikuwa tunaamka na yeye tukiomba pia. Hiyo rosari hakuwa anaiacha. Haikuwa tu yake ya kuvaa, bali tulikuwa tunaiomba every day, 2 times a day. Namshukuru sana, azidi kutuombea mahali ameenda kulala. Maisha yake na mimi tuliishi a humble life, maisha ambayo ilikuwa ngumu kwetu kama familia, lakini tuliichukulia maisha mazuri kwa sababu alijaribu kutulea tukiwa famu. Hatukupata kitu kwa urahisi, ilikuwa ni lazima ufanye bidii ndio upate chenye unataka, hata kwa watoto wake. Malulu alipendezwa sana na Wakabarasi. Hata mtoto amesahau kusema vile alinunua gari na ikakuwa ni kama ni gari ya Wakabarasi peke yao. Sisi tulikuwa tunaingia kwa gari wakati tuko Nairobi tunaenjoy, lakini tukikuja na Kabarasi gari ni ya Wakabarasi. Watoto watakaa kwa buti, mheshimiwa akiona hao Wakabarasi ndio walimsomesha, lazima awapatie first priority. Na amekuwa tu hivyo mpaka wakati ametuacha. Katika maisha yake hapa duniani, katika ugonjwa, mheshimiwa mimi sijawahi ona akiwa mgonjwa. Ni mimi peke yangu kwa nyumba ndio nakuanga mgonjwa. Hata watoto wangu si rahisi kuwapata wanameza dawa. Ni kama walifuata tabia ya baba yao. Hata akuwe mgonjwa, atakunywa tu maji na unasikia amepona. Raundi hii haikuwa mzuri kwake. Alikuwa mgonjwa, nikamsihi aende hospitali. Yeye akasema si mtu wa kwenda hospitali kila mara, yeye ni mwanaume. Anaenda kufanya nini hospitali? Anasikia tu mwili inachoka. Mara ya pili nikamusi na akatii, akaenda hospitali. Akapimwa, akaambiwa mheshimiwa ni fatigue, enda upumzike. Mara ya pili tena after kwenda hospitali nikamwambia rudi kwa hospitali tena. Akarudi, akurudi, akasema nimeambiwa ni fatigue. Lakini siku ya pili nikamwambia ukikuja kama hujaenda hospitali tutaenda na wewe. Akasema yeye si mtoto wa kupelekwa hospitali. Wakati alirudi, akarudi akiwa amerudi tena hospitali. Akaniambia, si nilikuambia mimi si mgonjwa, wanasema ni fatigue, na vile niko na safari ya kuenda nje ni vizuri nitaenda kupumzikia nje. Mimi nikaamini mambo ya hospitali na daktari wake. Aliporudi kutoka nje alikuwa very weak. Hata nikamwambia hata licha ya wewe kuwa na event Malava, Airisha hii event uifanye wakati ingine, kwa sababu naona mwili wako si mzuri. Akakataa na akasema yeye ni mzima, anaenda kufanya event yake. Akaenda, tukakuja, watoto wakasema hawezi tembea na yeye kwa sababu ni mgonjwa, aende hospitali ndio watoto waandamane na yeye. Mimi nikaona hivyo, nikasema kwa sababu yeye anapenda watu wa Malava na nikikataa kuenda itamletea shida. Tukaandamana na yeye, tukakuja huku, akahost mipira yake vizuri sana, and it was the best tangu aanze kuhost football Malava. After kumaliza tukakaa hapa like 3 days 4, tukarudi Nairobi, na ndio sasa akawa mgonjwa kabisa. Nikaita watoto nikawaambia, baba yenu anaweza fanya hivi, ugonjwa izidi, mseme sikuwa namwambia. Nikaambia Ryan akuja. Vile alisikia nikipigia Ryan simu, nikatoka kwa room, naye akapigia Ryan simu, wewe mama yako ana panic tu, hakuna, mimi siko mgonjwa, we kaa huko. Ryan akarudi, ilikuwa on a Sunday. Na mimi nikamwambia mimi naenda church, nikitoka church niko na mkutano wa CWA, nitarudi jioni. Akaniuliza jioni ya saa ngapi? Nikamwambia jioni, sitajua masaa yenye tutamaliza mkutano. Akasema ni sawa. Nikapigia Ryan simu nikamuuliza, kwani umefika wapi? Kuja haraka, babako si mzima. Ryan akakuja, dadi akaamka, kuoga akashindwa, akatoka hata angeangukia kwa bafu. Ndio tukamchukua tukampeleka Nairobi Hospital. Kufika Nairobi Hospital wakapima, wakapata ni malaria plus plus plus, wakaanza kumtibu. Tukasikia tena ni bacteria, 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 mpaka wakati ilifika akafaint. Ndio tukamtoa Nairobi Hospital tukampeleka Aga Khan vile Ryan amesema. Tukifika Aga Khan walimtibu kweli, akaamka, akaonekana mtu mwenye afya mzuri. Tukasema hata madaktari wakaanza kusifu wakisema wameona a miracle patient na wanaenda kuandika kitabu kulingana na mheshimiwa. After 3 days mheshimiwa ndio alituacha. Lakini kwa yote tumeishi na mheshimiwa kwa njia mzuri. Mimi wamenilea kama the only girl in the house, ndio kila sana sikianga tu machozi na mwakika. Walinipenda sana. Hakuna wakati Malulu ameniita Betty. Maybe akiwa kwa umati kama huu, lakini alikuwa anasema tu mshiere wanje, mshiere wanje, mshiere wanje, mshiere wanje, mpaka wakati amekufa. Hata akielekea kukufa akaniambia mshiere wanje na saranga sendi buleita langa bana endakae nabo. Nikienda kuita watoto nikapata ameishiwa na nguvu. Sasa hatukuongea. Kwa hayo yote mimi naomba tu Mungu amsaidie na amweke mahali pake pema. Alimpenda kuliko sisi vile tulivyompenda. Katika maisha ya boma, mheshimiwa kuonyesha ya kwamba alinipenda hakika. Mnaweza angalia boma vile iko na hata hii shamba. Hiyo tu ndio upendo mheshimiwa alikuwa ananipatia kila mara. Alikuwa mwanaume ambaye alisimama kama mwanaume na alipenda hata relatives wake. Hakuna relative mwenye anaweza kucomplain mheshimiwa kumsaidia. Wote alitutreat equally. Na mshukuru tu kwa yote ambayo alifanya. Na sisi, mimi pamoja na watoto, tulikubali, tukajua ya kwamba ni Mungu amepatia mheshimiwa hii uongozi na ni Mungu anataka asaidie wanyonge. Na tukamwambia afanye vile anaweza kufurahisha watu wa Malava, the relatives and everybody. Alifurahisha hata wale ambao hawajiwezi. Alijengea wajane wengi nyumba kama sijakosea. Mambo ya hospitali Rani ameongea. Kwa hivyo nasema watoto wa Malulu, mwige mfano wa mababa yenu. Msaidie mahali mnaweza saidia wenzenu, msiache. Mtembee vile baba yenu alitembea na Mungu atawabariki.
Kwa watu wa Malava, nataka niwashukuru. Hii miaka mmeona ni vyema msimame na Malulu. Malulu amekuwa akipita, anachapwa vita, lakini vile Malvin amesema lazima kuwe na adui, ni lazima. Amesaidia hata walimu, ameandika walimu wengi Kabras. Amesaidia hata wale ambao hawana chakula. Kuna wakati alinunua chakula mingi akawa ana supply kwa wamama wajane. Namshukuru na nasema tu Malulu, utembee vyema, uzidi kutuombea huko mbinguni na uzidi kuangalia watoto ambao hawajajijenga wajenge, wafate mawaidha ambayo ulikuwa unawaambia na wafanye vile wewe mwenyewe ungependa wakae. Na washukuru wote watu wa Malava kwa kusimama na Malulu na kwa kumpatia mawaidha. Haswa kuna msichana wao anaitwa Pamela Benji, hakusimamishwa jana, ametembea na Malulu sana kutoka Nairobi hata huku. Wenye walikuwa Nairobi walisimamishwa, lakini Mulamwah Pamela na Mulamwah Beverly sikusikia wakisimamishwa. Wote walikuwa pamoja na sisi na walitulea kwa serikali. Na washukuru sana serikali yetu. Hii matanga bila nyinyi haingekuwa hivi. Mumeinua hii boma, na naomba Mungu mwenye alianzisha hii kazi atumalizie kwa amani. Na naomba mzidi kuombea rais wetu na kabineti yake kwa ujumla. Muwaombee, mnaona mambo ni mazito, lakini na maarifa ya mheshimiwa najua kila kitu itakuwa sawa. Yeye ni mtu wa mipango, yeye ni mtu wa maono, yeye anafanya, anaweza pasua njia hata mahali njia iko. Namshukuru sana, namshukuru sana viongozi wetu vile mmesimama na sisi. Hii kukuwa rahisi. Hata bili vile ilikuja mara ya kwanza ikisema 8, 9 point, nikashindwa 9 point na wanasema 10 million, 10 million ndio maximum, ndio maximum. Ryan akashughulika vile amesema, na kweli bunge ikakubali haraka kupitia kwa mheshimiwa spika wetu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki na waongezee. Haya, nimeongea kwa urefu kwa sababu ni siku yangu ya mwisho kuongea kwa mzee wangu, mzee ambaye alinipenda na akanipenda na roho yake yote. Asante sana.